Na kwingineko, kampeni za muungano wa Azimio la Umoja zinaendelea kurindimwa katika kaunti ya Garrissa, huku swala la usalama kati ya jamii mbili zinazoishi katika kaunti hiyo na ile ya jirani ya Isiolo likipewa kipaumbele. Faisal Abdurrahman anaarifu zaidi.
Swala la kudorora kwa usalama katika eneo la Garrissa limeendelea kuzua wasiwasi miongoni mwa wakazi, huku kukiwa na visa vya watu kupoteza maisha yao. Shule kadhaa zimefungwa na wanafunzi kusalia nyumbani kutokana na hali hiyo.
Mimi nakwambia gavana wetu, tengeneza kamiti, ita Borana, viongozi yao, kila mtu tukae chini na wao tumalize hii tatizo, sababu wewe bibi yako na mali yako na duka yako ni khiari yako, lakini jirani yako Mungu ndiye anakuchagulia maisha na milele. Sisi na Borana tutakuwa wadugu.
Amani katika nini Isiolo na Garrissa, tafadhali tafadhali imarishwe. Weka manani, tuhakikishe kwamba tunaishi kindugu.
Sisi kama watu wa mkoa ama watu wa Northern Kenya tubatie mkono kwa huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga.
Gavana wa Garrissa Ali Korane, ambaye alikuwa katika kaunti ndogo ya Lagdera Modogashe, alisema serikali ya muungano wa Azimio, iwapo watashinda katika uchaguzi mkuu, itaangazia swala hilo la utovu wa usalama.
Usalama ni kitu ambacho natakiwa ihimizwe pande yote. Nataka wao wachukue jukumu ya kuhakikisha ya kwamba hakuna wanyama watu wanaiba. Ni jukumu ambayo waone ya kwamba sisi hatuna tatizo yote ambayo inaweza kufanya sisi tupigane.
Aliwaahidi wakazi wa eneo hilo kuwa atafanya kikao na wakuu wa usalama nchini, akitaka machifu waliokuwa wameondolewa katika eneo hilo warudishwe.
Chief hajajiandika kazi. Hiyo location imekuwa created na serikali, kazi imekuwa advertised, chief ameapply, amepewa kazi, amefanya miaka kadhaa, alikuwa anachukua mshahara. Sasa mtu anasimamishwa kazi akifanya makosa.
Korane aliidhinishwa na jamii yake kuwania kiti cha ugavana kwa mara ya pili. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.